Wachungaji Paul MACKENZIE na EZEKIEL Odero wanaenda kuwa huru hivi karibuni hata baada ya kuweza kuhusishwa na vifo vya wafuasi wao. Hii iliweza kuwa revealed na seneta wa Nandi anayefahamika kama Samson Cherargei ambaye aliweza kustate kwamba charges ambazo wameweza kuwekewa hazitaweza kufly kule mahakamani. According na yeye kuweza kuwawekea kwamba terrorism, murder and genocide charges against hawa wachungaji wawili hazitafua dafu. Katika tweet aliweza kusema hivi senator, katika tweet yake aliweza kusema Directorate of Public Prosecution na askari kwa jumla waweze kufanya thorough investigation ili waweze kupick charges ambazo zitaweza kuprove pale katika kotini kwamba waliweza kushiriki katika mauaji ya wafuasi wao ambao ni zaidi ya 100. Cherargei aliweza kuona na kusema kwamba Wakenya wako very emotional about hivi vifo, lakini pale kotini chenye kinamatter sana ni evidence ya kuweza kuprove kwamba hawa wachungaji wawili waliweza kuhusika katika vifo vyao. Alisema hivi: "The charges against Pastor MACKENZIE, EZEKIEL and other of genocide, terrorism or murder shall not hold water because the threshold is too high unless manslaughter or accessories to murders." Akasema hivi, "The DPP and police need to do thorough investigation because cases aren't sustained through emotion." At the same time, Cherargei castigated a blanket condemnation of religious leaders because of offenses committed by an individual. "The religious organization should not be profiled based on the few rogue clerics, but the government should weed out the rogue clerics in the midst."